Naivasha, inaenda na Eldoret, inaingia Nakuru, inaingia Eldoret, alafu inamalizia pale Sugoi 2027. Tunaambia William Ruto ni one term. Na mimi nasema hivi, Ruto bye. Ruto bye. Ruto bye. Ruto bye. Asanteni sana. The crowd is very hostile to two term. Watu wa two term wanajaribu hapa kutetea serikali, inashindikana. Na hawa watu hata vitu wanasema they don't make sense. So I want to say this to bunge la wananchi. Nimesikia the debate today wanauliza ati William Samoei Ruto aende wapi apate kura arudi 2027. Wanasema ati aende Mount Kenya, Mount Kenya hiyo tayari imeenda. Bunge power. Nasema hivi, you can see the crowd is very hostile to watu wa two term. Hii two term inaongelewa tu by some three people na pale Sugoi. So I want to say this, do not tell us at William Ruto ati sijui atatoa kura wapi. Mount Kenya hiyo imeenda na all other parts of the country. Pali two term inaimbwa ni pale Sugoi. Unaona watu wa Sugoi wako hapa. So mimi nasema hivi, two term inaimbwa pale Sugoi. Kenya mzima mambo ni one term. Na nataka niseme hivi, I want to say this to the young people of this country. Watu wanatuambia we are leaderless, we are tribeless, we are partyless, we are rudderless and formless. Wewe ndo formless, watu wa Sugoi. Nasema hivi, as Gen Zs we are coming up with a serious movement that will form a serious party called the United Kenya Movement, ambayo sisi tumeamua this time round we must negotiate on behalf of the young people of this country. Na mimi kama SG wa United Kenya Movement ninasema vijana waanze kuingia kwa movement mapema. We are going to change the politics of this country. Hatutakuwa tunafuata wanasiasa. Hao wanasiasa tunawaambia huyu William Ruto akienda nyumbani, hata nyinyi wabunge tunakuja kuchukua hii bunge. We are going to occupy the 14th parliament of the Republic of Kenya. Na mimi nasema hivi, sisi kama vijana tumeamua ya kwamba our presidential candidate in 2027 is Stephen Kalonzo Musyoka. Na huyu Stephen Kalonzo Musyoka is a man who has shown progressive change from the youth and from the elderly people of this country. Huyu Kalonzo ndo atatuonyesha njia. Hawa watu wengine ambao wanapiga kelele hapa, we tulia wewe.
Kalonzo ni Gen Z. You are confused Gen Z bana.
Nimesema ya kwamba Gen Z, nimesema ya kwamba we tulia.
Order. Order, members.
Ona member. Huyu mtu anapiga kelele hapa, huyu mtu anapiga kelele hapa, anajaribu kuwauzia chama ambaye haiwezi uzwa hapa Kenya. Chama ya KANU ilikufa na Moi. Sasa kuja hapa kutuuzia KANU haiwezekani. Kama kuuza chama kama UDA imewashinda, sasa kuuza chama ya KANU itafufuka kweli? So mimi nasema hii ujinga ambayo wanasiasa wanatufanyia, I want to tell the parliamentarians, hawa wabunge hawa mnajifanya ati mnapatia William Ruto blame yote. Hizi sheria ambazo zinapitishwa, kwani William Ruto anakuwa parliament? So sisi tunaambia hawa wabunge, tumeona hiyo mchezo, hiyo kadi mumeleta, mnataka muwekee Ruto blame yote ndio aende nyumbani peke yake. Sisi tunasema Ruto akienda nyumbani anafuatwa na wabunge. Wabunge mtaescort William Ruto mpaka pale Sugoi. Barabara inatoka State House inaingia Naivasha, inaenda na Eldoret, inaingia Nakuru, inaingia Eldoret, alafu inamalizia pale Sugoi 2027. Tunaambia William Ruto ni one term. Na mimi nasema hivi, Ruto bye. Ruto bye. Ruto bye. Ruto bye. Asanteni sana.